Tumefikia hatua ya kusainishana makubaliano kwamba wenzetu wataendelea kutoa fedha na kusaidia afua mbalimbali za utekelezaji wa maeneo ambayo tumejiwekea kwenye mkakati wa maendeleo. Na kwa upande wa Tanzania tunaendelea kutekeleza mpango wa maendeleo ya miaka 5, ule mpango wa tatu, lakini kwa upande wa Zanzibar wa maeneo ya ushirikiano yatajikita kwenye vipaumbele vilivyoainishwa kwenye dira ya maendeleo ya Zanzibar. Na katika msaada walio ambao huu tumesaini katika makubaliano hayo, jumla ya shughuli zitakazotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 zitafikia dola za Marekani bilioni 1.85 ambazo ni sawa na takriban shilingi trilioni 4.3. Kwa hiyo fedha hizi zitakuwa zinatekelezwa katika shughuli mbalimbali ambazo taasisi zilizoko chini ya Umoja wa Mataifa hapa Tanzania watakuwa wanashirikiana na wizara au idara zinazojitegemea katika kutekeleza shughuli mbalimbali. Kwa hiyo vipaumbele vile utakuta vimejikita kwenye shughuli za kawaida ambazo sisi kama serikali tutakubaliana kupitia wizara au halmashauri au mikoa mbalimbali kwamba maeneo hayo ndio yatakuwa ya kipaumbele. Kwa hiyo utaona makubaliano haya ya kipindi cha miaka 5 ambacho tumekubaliana yataanza kutekelezwa tarehe 1 Julai mwaka 2022 mpaka tarehe 30 Juni mwaka 2027. Katika kipindi cha miaka hii mitano tutakuwa tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa Umoja wa Mataifa, yani taasisi ambazo ziko hapa nchini katika kutekeleza maeneo ya kipaumbele kwa upande wa serikali. Kupata kuwepo miradi mbalimbali ya maeneo ya maji ambapo kuna shughuli au miradi itakayoainishwa kwenye maeneo ya sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu kuna shughuli mbalimbali zitakuwepo, masuala ya jinsia na usawa wa kati ya shughuli za wanawake na wanaume, lakini kuna maeneo ya kilimo na maeneo mengine ya ushirikiano yatajikita zaidi kwenye zile shughuli za kupunguza umaskini. Kwa hiyo katika maeneo watakayokuwa wanabainisha yatakuwa yanaelekezwa kwenye wizara za kiutendaji, na sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tutabaki tunasimamia kwa ujumla kwamba shughuli hizo zielekezwe kwenye vipaumbele vitakavyoleta tija katika maendeleo ya Watanzania kwa maeneo yote ya Tanzania bara na upande wa Tanzania Zanzibar.
On preparing this development framework has started more than a year and a half ago, with the analysis, with the assessment, with identifying which areas UN really has an added value or comparative advantage to get involved in, because we can't go everywhere in every area and do everything. So we selected, together with the government partners, but also consulting with the academia, with the civil society, with the private sector, with our international development partners who support this country, what would be the best areas and the best results that we should focus our work on. Of course, we looked at the 5-year development plan, both for the mainland and for Zanzibar, as the leading plan to what we want to support and to achieve, of course, in line with the global sustainable development goals. And this program that has 4 main outcome areas is a result of that very long process. And I'm very happy to have seen today our meeting of the Joint Steering Committee to go very smoothly and for this program to be approved. But that's mainly a result of a lot of work being involved, being invested so far in understanding and bringing together our joint and collective ideas towards the best ways of achieving sustainable development in Tanzania.